Mtazamaji wa Kasomo Media, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Kipa namba 1 wa Yanga Diarra, kipa ambaye ameweza kuchaguliwa kuwania tuzo za makipa bora barani Afrika ambao ni top 10 ya makipa bora barani Afrika kupitia tuzo ambazo zimetangazwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Diarra ameweza kuingia na anawania tuzo hiyo pamoja na makipa bora sana barani Afrika. So tungojee tuone kama atachukua tuzo hizo, zimetangazwa siku ya jana. Sasa mbali na hilo, tukiwa bado tupo kwenye wiki ya watani wa jadi, kwa sababu tunafahamu wiki iliyopita Yanga wameweza kumfunga mtani wao Simba kwa goli 1 na ni wameweza kumfunga mara 4 mfululizo. So tukiwa bado kwenye wiki hiyo, bado tunaendelea kupitia baadhi ya matukio ambayo yalitokea kwenye wiki hiyo ambayo Yanga waliweza kumfunga Simba bao 1, na nyota wa mchezo siku hiyo mmojawapo Diarra aliweza kufanya kitu kikubwa sana, kwa sababu aliokoa moja kati ya shambulizi hatari sana kutoka kwa mshambuliaji wa Simba anayeitwa Ateba au Leon Ateba. Sasa kupitia interview ambayo ameifanya Diarra kutoka kwenye TV ya Yanga TV, Diarra ameweza kufunguka juu ya uwezo ule ambao aliuonyesha siku ya Jumamosi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Diarra ameweza kufunguka siri kubwa ambayo aliifanya au uwezo wake huo aliutoa wapi mpaka akaweza kuzuia shambulio lile la Ateba. Diarra amesema, unajua huwa natazama mechi za Simba na wajua vizuri sana. Nilimtazama akicheza Ateba, kwa hiyo najua akishika mpira ni nini kinatokea. Kwa hiyo hapa nilimsoma na nilijua atakwenda upande wake wa kushoto. Hivyo nilisimama na kusubiria, sikuwa na presha wala kuhamaki. Diarra anaendelea kusema, mpira nilijua atakwenda upande wake wa kushoto, hivyo nilisimama na akaenda upande wa kushoto na nikaenda kuokoa, wala sikuwa na presha. Pia mpira ulikwenda kwa mpinzani, sikuhamaki wala sikuongea. Nilisimama na nikajua atapiga moja kwa moja, sikutikisika. Diarra akasema pia, vingine siwezi kuongea sana, ni siri za magolikipa, nikiongea watajua. Huyu ni golikipa wa Yanga Diarra, ameweza kufunguka siri kuhusu namna ambavyo aliweza kuokoa shambulizi ambalo alilifanya Ateba kupitia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga, ambapo Yanga waliweza kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo actually lilitokana na makosa ya wachezaji wa Simba ambao ni Kamara pamoja na Kijili. Kutokana na Kamara, yeye aliweza kuzuia mpira ambao ulikuwa ni shuti kutoka kwa Chama, ambao ni mpira ulikuwa ni mpira wa faulo na ulipigwa na ulikuwa unaelekea nje, lakini Kamara akaurudisha ndani kwa kupangua. So alivyopangua, Max akaenda kumalizia kwa kupiga shuti ambao ulikuwa unaelekea golini, lakini Kijili akauongezea ule mpira na akawa amejifunga. So Yanga waliondoka kwa ushindi wa goli 1-0. Leo Simba wapo uwanjani wanakipiga na Namungo FC pale KMC maeneo ya Mwenge, na tuone wataondokaje, kwa sababu mechi tatu ambazo wamecheza nyuma za ligi kuu, mechi mbili wamefeli, moja wametoa sare, lakini moja wamefungwa. So leo nafikiri wanaweza wakarudi kwa ukubwa wakaendeleza kufunga, kwa sababu mechi iliyopita wameshinda kule Mbeya, na leo labda wanaweza wakashinda ili kuendelea kuwakimbiza watani wao Yanga, kwa sababu wako mbele kwa pointi. Na kitu kingine ni kwamba leo Watacheza dhidi ya aliyewahi kuwa kocha wao Juma Mgunda, kwa sababu jana Juma Mgunda ametangazwa kuwa kocha mkuu wa Namungo FC na aliyekuwa kocha wa Namungo FC Mwinyi Zahera amekuwa mkurugenzi mkuu wa Namungo FC. Kwa hiyo Simba leo wanaingia kiwanjani kukipiga dhidi ya aliyekuwa kocha wao mkuu wa Simba Juma Mgunda. So tutarajie mengi sana kuona pale, tuone je, Juma Mgunda atawakazia Simba? Je, Simba nao watamkazia kocha wao wa zamani? So tutarajie mengi. Lakini pia Yanga kesho wanatarajia kukipiga kule mkoani Arusha pamoja na Coastal Union. So na wenyewe pia tuendelee kuwatazama tuone kesho pia wataibuka je na ushindi, kwa sababu wanaendelea kukusanya pointi zao zote mpaka sasa hivi hawajafungwa na wana clean sheet. So inamaanisha kwamba wakishinda tena na kesho na wasipofungwa goli hata moja, wataendelea kujiweka katika hali nzuri, wataendelea kupata pointi nyingi, lakini pia wanakuwa wameendelea kutunza ile clean sheet yao, na tunafahamu sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Msimu uliopita pia walifanya hivyo, unaona. So tutarajie pia tuone msimu huu, tuone Yanga wataendelea kufanya maajabu gani. Wana clean sheet, so inamaanisha kwamba wakishinda tena na kesho na wasipofungwa goli hata moja, wataendelea kujiweka katika hali nzuri, wataendelea kupata pointi nyingi, lakini pia wanakuwa wameendelea kutunza ile clean sheet yao, na tunafahamu sio mara ya kwanza kufanya hivyo. Msimu uliopita pia walifanya hivyo, unaona. So tutarajie pia tuone msimu huu, tuone Yanga wataendelea kufanya maajabu gani. So mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, huo kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Wana clean sheet, so inamaanisha kwamba wakishinda tena na kesho na wasipofungwa goli hata moja, wataendelea kujiweka katika hali nzuri, wataendelea kupata pointi nyingi, lakini pia wanakuwa wameendelea kutunza ile clean sheet yao, na tunafahamu sio. So mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na so mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na wana clean sheet, so inamaanisha kwamba wakishinda tena na kesho na wasipofungwa goli hata moja, wataendelea kujiweka katika hali nzuri, wataendelea kupata pointi nyingi, lakini pia wanakuwa wameendelea kutunza ile clean sheet yao, na tunafahamu sio wana clean sheet, so inamaanisha kwamba wakishinda tena na kesho na wasipofungwa goli hata moja, wataendelea kujiweka katika hali nzuri, wataendelea kupata pointi nyingi, lakini pia wanakuwa wameendelea kutunza ile clean sheet yao, na tunafahamu sio. So mtazamaji wa Kasomo Media, endelea kwa karibu na sisi kwa habari zote mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike na